Tasnia ya burudani nchini Tanzania ipo katika majonzi makubwa sana kwa kumpoteza nguli wa sanaa za vichekesho Mzee Pembe Yusufu Kalimu ambaye maarufu kama Mzee Pembe, ambaye amefariki dunia hapo jana kwa maradhi ya presha, na taarifa hizo zimethibitishwa na wasanii wengi akiwemo Mzee Senga ambaye ni rafiki yake wa karibu kabisa na aliyekuwa mwigizaji mwenzake. Na miongoni mwa wasanii ambao wameguswa na msiba huu ni Aslay ambaye yeye ameonyesha masikitiko yake na kuandika ujumbe wake kwenye ukurasa wa Instagram akimlilia Mzee Pembe. Amemuita kama miongoni mwa watu waliohusika kuichonga barabara yake ya maisha yake, lakini pia ya mafanikio yake. Wengi tunafahamu kwamba Pembe alihusika kwenye video ya wimbo wa kwanza wa Aslay, wimbo wa Naenda Kusema kwa Mama, ambapo Mzee Pembe anaonekana kama yule baba ambaye anashtakiwa na Aslay kwa mama yake kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya Mzee Pembe kumuonga nyumba ndogo ama kumtunza nyumba ndogo na kuitelekeza nyumba kubwa ambapo Aslay ndipo anapoishi, yani mtoto wa mama wa kwanza. Aslay kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba moja kati ya watu waliotengeneza barabara ya maisha yangu ya mziki ni huyu Mzee Pembe. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa taarifa za kifo chake. Mungu ailaze roho ya marehemu mzee wetu Pembe mahala pema peponi. Pole ziwaendee familia yake na wapenda burudani wote. Aliandika hivyo Aslay kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mimi ni Mr. Kibaoni, nipo hapa kukuletea taarifa zote ambazo zina trendi mjini.